Ni heshima kubwa kuja kwake Mheshimiwa Rais.
Akitamatisha kipindi chake cha mamlaka kama rais wa nne wa taifa la Kenya, Uhuru Kenyatta amekuwa akitumia siku zake za mwisho ofisini kukagua na kuzindua miradi ya serikali yake. Pia amekuwa akimpigia debe anayempendelea kama mrithi wake, Raila Odinga, ambaye ni mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya.
Ni nyinyi muamue iwapo mnataka viongozi wezi na waongo wanaowadanganya kwa maneno matamu na pesa, ama viongozi watakaowaongoza kwa kweli na haki.
Mradi wa kwanza kuukagua leo ni barabara ya kilomita 84 ya Kenol inayounganisha miji ya Makuyu, Makutano, Sagana, Kibingoti, Kibiringwa na Karatina na kukamilika Marua. Barabara hii inapanuliwa hadi iwe ya njia nne na kufikia sasa mradi umekamilika kwa asilimia 75. Kama sehemu ya mradi huo, miradi mingine iliibuka kama vile masoko 10, vituo 45 vya bodaboda, kituo cha mabasi mjini Karatina na barabara za kuunganisha miji katika kaunti za Murang'a, Embu, Machakos, Kirinyaga na Nyeri. Katika ziara yake ya kikazi ya siku mbili Mlima Kenya, akiandamana na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya, Rais Kenyatta vilevile amezindua hospitali ya daraja la 6 ya Mwai Kibaki mjini Othaya pamoja na hospitali ya chuo kikuu cha Dedan Kimathi ambayo itashughulika na matibabu ya saratani na vilevile hospitali ya Narumoru.
Na tunajua ya kwamba sio tu wananchi wa Othaya watafaidika, kutakuwa pia wengine ambao watatoka sehemu zingine kuja kutafuta matibabu hapa. Hiyo itakuwa ajira kwa vijana wetu.
Njia ya kazi kwanza ni kupanua infrastructure, na hiyo ndio imekuwa mlengo wetu na tumeifanya na tutaendelea.
David Kagina, K24 Weekendi.